Jina naitwa Inspector Hussein Daima, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa lengo ikiwa ni kuongea na wananchi wa mkoa wetu wa Mbeya kwa ajili ya kuwapa taarifa mbalimbali ambazo zinahusu wenyewe moja kwa moja, wafahamu namna gani jeshi linafanya kazi, lakini pia linawapa taarifa wananchi wake. Na taarifa hii itahusisha na mabadiliko kadhaa yaliyofanyika ya kisheria ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hasa katika kipengele cha ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto pamoja na ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Ndugu wanahabari, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji napenda kutaarifu umma wa mkoa wa Mbeya kuwa kuanzia mwezi Julai mwaka 2022 kumekuwa na mabadiliko ya tozo za ukaguzi wa usalama dhidi ya majanga mbalimbali katika majengo, lakini pia katika maeneo mbalimbali pamoja na utaratibu wa ukusanyaji wa tozo hizi. Tozo hizi zinakusanywa kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007 kwa maana ya The Fire and Rescue Force Act, ikisomwa pamoja na kanuni ya ukaguzi na vyeti ya mwaka 2008 pamoja na mabadiliko ya mwaka 2022 iliyoainisha mabadiliko haya. Ndugu wanahabari, awali jeshi lilibeba jukumu la kumfuata mteja na kuomba kufanya ukaguzi katika jengo, eneo au chombo cha usafiri. Utaratibu huu kwa sasa umeboreshwa zaidi ili kuleta tija na kuliwezesha jeshi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kanuni tajwa ya ukaguzi na vyeti imeelekeza kuwa ni wajibu wa mteja ama mmiliki wa jengo, eneo au chombo cha usafiri ambaye hajafanyiwa ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto anapaswa kuja katika ofisi za zimamoto kuomba kukaguliwa. Na nukuu, "Any person who is an owner or operator of premises, vehicles, vessel or any other conveyance facility which has not been inspected and issued with fire safety certificate by fire authority shall apply in writing to the fire authority for conduct of inspection in his premises, vehicle, vessel or any other conveyance facilities." Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kanuni hii, sasa ni wajibu wa mteja kufika katika vituo na ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili aweze kukaguliwa ama kuomba kukaguliwa na kutengeneza mpango kazi wa ukaguzi katika maeneo yao ama katika majengo yao ama katika vyombo vyao vya usafiri na kadhalika. Wakati huo bado tunaendelea kuboresha mifumo yetu ili watu wetu waweze kuomba kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana personal online application. Sanjari na mabadiliko haya, utaratibu wa ukaguzi tunaujulisha umma kuwa mabadiliko ya gharama za tozo katika maeneo mengi, mfano kwenye maduka, viwanda, makazi, ofisi, shule, nyumba za kuishi, usomaji wa ramani pamoja na gharama za usajili wa makampuni yanayojishughulisha na uuzaji, usambazaji na utengenezaji wa vifaa vya kuzima moto, kwa maana hawa fire equipment dealers. Kwa hiyo katika maeneo haya kuna mabadiliko ya tozo, na pia kuna baadhi ya maeneo hayakuwepo awali kwenye kanuni ya awali ya ukaguzi hawakuwepo, lakini yameongezwa. Maeneo hayo ni pamoja na nini? Na dry cleaners, sehemu za dry cleaner, lakini pia sehemu za karakana na vituo vya usafirishaji. Maeneo haya hayakuwepo kwenye kanuni, lakini sasa hivi yameongezwa na wanatakiwa wakaguliwe na kulipa tozo hizi za ukaguzi na kupatiwa fire certificate. Kwa mfano, nimezungumzia kuna mabadiliko yamefanyika katika maeneo kama vile maduka, ofisi, shule na kadhalika. Nitoe tu mfano mdogo, maeneo yako mengi, lakini natoa mfano mdogo. Kwa mfano, kwenye maduka. Maduka awali walikuwa wanalipa shilingi 40,000 kwa mwaka, na malipo haya yalikuwa hayaangalii aina gani ya duka. Kwa hiyo kwa sasa baada ya kufanya mabadiliko, duka la rejareja utalipa shilingi 20,000, lakini duka la jumla mnalipa shilingi 30,000. Kwa hiyo Saizi unaona hapo kuna mabadiliko ambayo yamefanyika hapo ili kumrahisishia mteja, kufanyia unafuu mteja aweze kulipa tozo hiyo bila wasiwasi. Lakini pia kwa upande wa saluni na body shop, kuna saluni awali walikuwa wanalipa shilingi 40,000, 40,000, lakini sasa hivi baada ya mabadiliko tozo hii imepungua shilingi 20,000 hadi kufikia shilingi 20,000. Kwa hiyo hii ni 50% ya tozo ya awali. Kwa hiyo unaona namna gani hapa serikali ilivyoona namna ya kuwafanya hao wateja waweze kulipa tozo hii kwa unafuu zaidi. Vipengele vipo vingi kama nilivyozungumza awali, lakini pia kuna kipengele cha usomaji wa ramani. Kama mnavyofahamu, jeshi lina wajibu wa kuhakiki na kupitisha, kutoa ushauri juu ya ujenzi wa majengo mbalimbali kupitia ramani za ujenzi wa majengo hayo. Kwa hiyo sasa, awali kulikuwa na tozo kubwa ambayo kimsingi wananchi walikuwa wanalalamikia, lakini serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, imesikiliza malalamiko haya ya wananchi na kuyafanyia kazi, mama mapendekezo ya kufanyia kazi. Kiwango cha chini kabla ya hapo ilikuwa kupitisha ramani ya jengo lolote lile, kiwango cha chini ilikuwa shilingi 200,000. Lakini sasa hivi imeshuka hadi kufikia shilingi 15,000. Tozo za michoro ramani zimeshuka kwa kiwango kikubwa kama vilivyoainishwa hapa awali, ili kuwawezesha wamiliki wa majengo kuweza kupitisha ramani zao kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuhakikiwa na kupewa ushauri wa mambo gani ya msingi ya kufanya juu ya usalama wa majengo yao. Kwa hiyo kama nilivyozungumza awali, maeneo ni mengi yameguswaguswa, lakini kutokana na muda sitayapitia yote, ni hayo machache, na wananchi wanakaribishwa katika ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupata ufafanuzi zaidi juu ya mabadiliko haya ya tozo katika maeneo mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, tunaendelea kuwasihi wamiliki wa majengo, maeneo pamoja na vyombo vya usafiri kufuatilia taarifa zetu, kupata elimu, sheria na nyaraka zingine kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, ambapo Instagram kule tunapatikana kwa jina la Tanzimamoto, Tanzimamoto, lakini kula Twitter tunapatikana kwa jina la Tanzimamoto, lakini pia na Facebook tunapatikana kwa jina la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na kuendelea kuwasilisha ama kuwasiliana nasi kupitia namba zilizoainishwa kwa changamoto zote kuhusu mabadiliko haya. Mwisho kabisa, napenda kuchukua fursa hii kuwakumbusha wananchi wa watu wa mkoa wa Mbeya pindi wanapoona majanga mbalimbali kama vile ya moto, lakini pia majanga ya ajali zinazohusisha labda magari na ajali zingine ambazo zinahitaji maokozi ama uokoaji, watoe taarifa mapema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupigia bure namba ya dharura 114. Kwa kusema hivyo, nawashukuru sana na asanteni sana. Labda kama kuna swali tunaweza kuulizana tukaweza kujibiana. Matukio ya moto kwa mkoa wa Mbeya kimsingi inapungua miezi hadi miezi kulingana na elimu tunaendelea kutoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia kupitia maeneo mbalimbali ya mkusanyiko ya jamii kama vile masokoni na kadhalika. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya nao wanaanza kuchukua jitihada mbalimbali za kujilinda juu ya majanga ya moto, na niendelee kuwasisitiza kwa wananchi wengine ambao hawana vile vifaa vya kuzimia moto, kwa maana fire extinguishers, wajitahidi kuweka katika majengo yao, sio tu ya biashara, hata katika nyumba za kuishi. Tutakuwa tupate portable fire extinguishers. Tena tunaamini katika nyumba za kuishi ndipo ambapo kunakuwa na matukio ya moto, ya matumizi ya moto makubwa. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hivi vifaa vya kuzimia moto ili kuweza kudhibiti ule moto ukiwa katika hatua ya awali. Isipokuwa of course kwa muda huu tumekuwa na changamoto ya matukio ya maokozi. Kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yanahusisha ajali za barabarani, kuwepo kule Nyara kule Mlima Nyoka, lakini pia kilima hapa cha barabara ya Chunya hapo inaitwa Mwansekwa na maeneo mengine ambapo kumekuwa na ajali of course kubwa na zinatengeneza taharuki katika kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya, na tuliwasili katika ajali zote hizo na kuweza kufanya maokozi na kuokoa watu mbalimbali. Lakini kwa upande wa matukio ya moto, siku hadi siku matukio haya yanapungua kutokana na elimu ambayo tunaendelea kwa upande wetu, na ndio maana tunasisitiza sana wanahabari, magari haya ya zimamoto yanakuwa na maji masaa 24. Mmefika hapa Waandishi wa habari mnaweza kukagua hata gari letu hapo kuangalia uhalisia upo. Tuna magari mawili, tuna gari moja limepaki hapa kwenye bei na lingine liko kule nje. Yakagueni kwa muda wote masaa 24, kagueni yale maji, yale magari. Kwa hiyo haya magari yanakuwa full masaa 24. Hivi kiakili tu ya kawaida, kazi yetu sisi ni kuokoa maisha na mali ya watu pamoja na kuzima moto. Alafu then kwa kufanya kazi hizo zote ama kwa majukumu haya yote, kwa wakati huo magari yetu ambayo ni vitendea kazi vitu muhimu visiwe na maji muda wote. Kitu ambacho sio kweli. Kinachotokea ni kwamba wananchi wanapopata tukio, wanapata tukio la moto kwa mfano, wanachelewa kutoa taarifa. Wanachokifanya wananchi ni kwamba kama jengo linawaka moto, wataanza kupambana wenyewe kutumia maji, watatumia kile. Kwa hiyo moto ukiwashinda, ndipo sasa wanatoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji. Tena muda mwingine mtoaji wa taarifa hiyo anaweza ikawa sio katika wale, ni mpita njia tu akapiga simu 114. Wale wengine aidha kwa kupaniki ama kwa vinginevyo vile hawatoi ile taarifa. Kwa hiyo askari wafika eneo tukio wanakuta tayari jengo limeshika moto. Sasa kama jengo limeshika moto, automatic ili kuendelea na kasi ya moto, lazima askari watumie pressure kubwa ili kuweza kudhibiti ule moto. Sasa magari yetu haya wakutumia bana 5 hadi 8 ndani ya dakika 3, hilo gari kubwa lina lita 7,000, hilo gari kubwa. Ndani ya dakika 3, dakika hizo 3 maji yanafanya nini? Yanaisha. Lakini kwa nini yanaisha maji? Kwa sababu pressure iliyotumiwa kuzima maji nini ni kubwa ili kuendana na moto wenyewe. Sababu wananchi walichelewa kutoa taarifa kwa wakati, kwa hiyo lazima moto udhibitiwe kulingana nini na ulivyo. Kwa hiyo kwa kawaida dakika 3 ni chache sana. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anakuja eneo tukio akakuta gari linageuka, linaenda kuchukua maji, lazima atasema askari wa fire hawa wanakuja nini? Wanakuja bila maji. Na kwa mwananchi ambaye alikuwa katika eneo la tukio kuanzia mwanzo, wakafika askari wa fire kwenye tukio, then wakatumia dakika 3 kuzima nini? Moto. Anasema maji, mbona maji machache? Sababu dakika 3 nini? Ni chache mno. Kwa hiyo sio kweli kwamba magari yetu haya yanakuwa